Ndugu wanahabari, leo nimewaita hapa kuwapa taarifa ya kuuawa kwa majambazi wawili na kupatikana kwa silaha mbili, tukio ambalo lilitokea usiku wa kuamkia tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2020 muda wa saa 7:10 maeneo ya Olkerian katika kata ya Mshono, ikiwa ni mwendelezo wa upelelezi na ufuatiliaji wa matukio mbalimbali ya ujambazi ambayo yalitokea mkoani hapa Arusha. Tukio mojawapo ambalo ni tukio ambalo lilifungua njia katika upelelezi ni tukio la tarehe 26 mwezi wa 9 maeneo ya Kijenge katika halmashauri ya jiji la Arusha, ambapo mtu mmoja aliyetambulika kwa sura, umri kati ya miaka 35 na 40, alifariki dunia baada ya kupigwa risasi kiunoni akiwa na wenzake wanne wakati kijana huyo alipovamia mfanyabiashara mmoja ambaye kwa sasa jina limehifadhiwa kwa lengo la kupora fedha alizokuwa nazo. Na baada ya tukio hilo wenzake walikimbia, lakini eneo la tukio iliachwa pikipiki pamoja na simu. Upelelezi na ufuatiliaji wa kina kuhusiana na hasa vielelezo vilivyoachwa eneo la tukio ulifanyika na kubaini kuwa mtuhumiwa mmoja amekimbilia jijini Dar es Salaam. Kufuatia upelelezi huo katika jiji la Dar es Salaam, alikamatwa Bashiri Ali maarufu kwa jina la Shehe, huyu umri wake ni miaka 45 na mkazi wa Kimara, ambapo alipohojiwa alikiri kuhusika katika tukio hilo la tarehe 26 mwezi wa 9 2020, tukio lililotokea hapo Kijenge ambapo mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi, na aliwataja wenzake ambao alidai kwamba wapo jijini Arusha, na pia alieleza silaha walizokuwa nazo na aliahidi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuonyesha sehemu walipo pamoja na silaha hizo. Jeshi la polisi liliweka mtego kwa lengo la kuwakamata watuhumiwa wengine, ambapo mtuhumiwa aliwasiliana na wenzake bila wao kujua kuwa ulikuwa ni mtego, na walipanga mipango ya kufanya ujambazi na walikubaliana wakutane maeneo ya Olkerian kata ya Mshono. Baada ya kufika eneo hilo, mtuhumiwa alipewa uhuru kwenda kuonana na wenzake ili wasije wakashtuka kuwa ameambatana na polisi. Lakini polisi walikuwa wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mtuhumiwa huyo pamoja na wengine wanadhibitiwa. Lakini alipokaribia alianza kupiga kelele na kutoa ishara ya uwepo wa polisi eneo hilo, ambapo polisi walifyatua risasi juu kuonya wasikimbie. Badala yake aliendelea kukimbia na washirika wenzake walianza kujibizana risasi na polisi, hali iliyopelekea Bashiri Ali almaarufu Shehe pamoja na mtuhumiwa mwingine ambaye alifahamika kwa jina moja la Michael kujeruhiwa sehemu za miguuni na mgongoni, ambapo wote walifariki dunia wakati wakiwa njiani wakipelekwa hospitali. Majambazi wengine watatu walikimbia, na katika upekuzi wa eneo la tukio ilipatikana usiku, ilipatikana silaha moja aina ya shotgun ikiwa na risasi 9 ndani ya magazine ambayo bunduki yenyewe ni hii. Na mtuhumiwa aliyejitambulisha kwa jina la Mohamed, wakati anapelekwa hospitali kabla ya umauti kumkuta, alihojiwa na kutaja majina ya wenzake ambao walitoroka. Pia alieleza kuwa walikuwa na silaha mbili, moja ni hii shotgun na nyingine ni pistol aliyokuwa anaitumia, na kueleza kuwa aliiangusha eneo la tukio.
Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku, asubuhi ilipofika askari walikwenda eneo la tukio kwa kushirikiana na wananchi, waliweza kupekua eneo lile na kufanikiwa kupata pisto hii aina ya Beretta ikiwa na risasi 4 ndani ya magazine. Msako mkali unaendelea ili kuwakamata watuhumiwa wote waliotoroka katika tukio hilo, na tunaomba wananchi kutoa taarifa ambazo zitasaidia kufanikisha ukamataji. Pia kwa kuwa majambazi walitoroka, wapo ambao walijeruhiwa kwa risasi. Tunatoa wito kwa yoyote ambaye atamuona mtu au watu walio na majeraha ya risasi katika maeneo yao au hospitalini kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili waweze kukamatwa.